Ili kupata tendo la ndoa la halali, kihalali, ndani ya ndoa peke yake ndiko mahali ambako tendo la ndoa linapaswa kupatikana. Na ndio maana nje ya ndoa lina jina jingine. Vijana mnayenitazama, tendo la ndoa ni kwa ajili ya wanandoa tu, full stop. Kinyume na hapo ni dhambi na Mungu anachukia. Ili uwe na ndoa iliyo imara, usianze kwa uzinifu. Ndoa nyingi sio nzuri, sio tamu, wameanza kwa uzinifu. Ili nyumba iwe imara, jengo hili tulilomo inategemeana msingi. Msingi wake ukiwa imara, jengo litakuwa imara bila crack. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe, mume mwenyewe, mke mwenyewe. Kama hujaoa, subiri. Kusudi la nne la ndoa, kuongezeka, kupata watoto. Tunasoma Mwanzo 1 fungu la 27, baada ya kuwafungia ndoa, Mungu aliwabariki hawa wanandoa, akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo ndani ya ndoa peke yake ndiko watoto wanapaswa kuzaliwa. Watoto wasipozaliwa ndani ya ndoa, watoto wanakosa maadili ya baba na mama. Na Mungu ametufundisha kupitia kuzaliwa kwa Yesu kama mwanadamu. Yesu angeweza kuzaliwa na binti yeyote, lakini Bwana alimchagua Mariamu kwa sababu alikuwa ameposwa na Yusufu, ili Yesu azaliwe ndani ya baba na mama, ili atufundishe kwamba watoto wapaswa kuzaliwa ndani ya familia. Subiri, usizae watoto bila baba. Subiri, watoto wana raha yake wanapozaliwa ndani ya baba na mama akiwepo. Ni kufurahishana. Jamani, ndoa ni tamu sana. Ndoa inakufurahishana kwingi. Ingawaje kule kufurahi kwa wanaume wanafikiri ndio sisi pia tunafurahi vile wanavyofurahi wao. Tuko tofauti. Kile kinawafurahisha kile mnachopenda kile. Sisi sio. Sisi tuna vyetu vinavyotufurahisha. Nikizungumza unitazame. Yaani mwanamke, wanawake ni mashahidi wale wanaonitazama kwamba ukizungumza alafu mume wako anaendelea kwenye kompyuta yake, unaona hakupendi, sivyo akina mama? Unataka ukizungumza akutazame, aache anachofanya akutazame. Ukiwa jikoni unapika ukasema hii nimejikata, akwambie pole mke wangu. Lakini mwanaume mwingine anasema shika kisu vizuri, kisu hujui iko ni kikali, shika vizuri. Na mwanamke anasema uwi, sina mume hapa anipendi. Na kumbe umemjengea nyumba nzuri, umempa gari nzuri, ana kila kitu, lakini anasema hata unipendi. Unajua wanaume huwa hawatuelewi. Wanaume huwa wanatushangaa sisi tumeumbwaje, sivyo? Kwamba hivi wanawake kwani mkoje? Ndivyo tulivyo. Ndio maana Baba wa mbinguni akasema ishi na mimi kwa akili. Ukiishi na mke kwa akili utaenjoy, ila ukiishi na mke kwa kutumia nguvu utateseka. Hiki kiumbe ni cha pekee sana. Ukitaka ukijue hiki kiumbe, wanaume wengi wanadharau mwanamke kwa ajili ya mila zetu za Kiafrika. Wanadharau mwanamke. Unadharau mwanamke. Ukitaka kujua mwanamke ni nani, kamuulize Adamu. Adamu ndiye aliambiwa usile tunda. Mungu alimwambia matunda yote kula ili usile. Adamu. Hawa alipoumbwa akamwambia tumeambiwa yote tule ili tusile. Lakini vipi Hawa alipokuja na lile tunda? Si alikula? Si alikula? Shida ni nini? Ni mwanamke. Sweetie, kwa hiyo hutaki kula? Unataka mimi nife peke yangu? Sawa tu, mimi niliona the way unamtazama sokwe, ulikuwa unamtazama sana sokwe. Mimi nilijua tu. Kwa hiyo mimi nife peke yangu, mimi nife peke yangu.
Mwanaume basi acha tulete nile. Akala na ametuponza mpaka leo. Huyo ni mwanamke. Ndani ya mwanamke Mungu ameweka kitu cha pekee ambacho hakipo kwa wanaume, ushawishi. Alafu kuna mwanamke hajielewi, kwake ana ugomvi kila siku. Wewe kwa nini ugombane na mwanaume wewe? Wanaume sio wa kugombana nao. Mungu ameweka kitu kwako ambacho kitakufanya uishi na mume wako kwa furaha, akupende siku zote. Miaka yangu ya ndoa ni 32. Kwa miaka 32 sijajuta kuolewa na yule mtu. Najitahidi kumfurahisha, anajitahidi kunifurahisha. Kila mtu anafurahisha mwenzake. Sasa walio wengi anataka upande wa pili ndio umfanyie. Hiyo ndoa haitaenda. Wewe fanya yako tu. Fanya yako, kila mtu afanye yake. Tumeumbwa mke na mume kufurahishana. Wakati wa Israeli tunasoma katika Kumbukumbu la Torati 24 na fungu la 5, Biblia inasema kwamba mtu atoapo mke asiende vitani wala asipewe kazi nzito, akae honeymoon ya mwaka mmoja apate kufurahisha mke wake. Wanaume wa siku hizi honeymoon hata ya wiki hawaendi, wanasema uchumi mgumu. Uchumi mgumu wakati unajiandaa kunioa wewe, si ungejiandaa wewe? Hamuelewi maana ya honeymoon. Honeymoon mbele ya safari inawakumbusha wale ambao hawajafunga hawajaoana, ndoa si barabara iliyonyooka, iliyo smooth. Ndoa ina milima na mabonde, hatuwezi kuwadanganya. Utapita salama tu ukiwa na Yesu. Sasa mnapopita kwenye milima mikali, unatamani kuachia ngazi, lakini ukiangalia kule juu unamwona mama yako na baba yako wapo. Unasema kwani kule wale walifikaje wale wazee? Ah, hata mimi nitafika. Alafu kuna mahali kwenye ndoa kuna mteremko mkali mpaka unabana vidole, utaanguka, utaumia. Alafu kuna mahali unatembea hata unaweza kufumba macho ukatembea tu kwa furaha. Ni huku tuliko, kule aliko pasta na mama pasta, tunaweza tukafumba macho tukatembea, sivyo? Ndiko tuliko. Huku mwanzoni kuna shida zake, na ile shida ya mwanzoni ni kwa sababu mnapooana si kwamba mnafahamiana sana tabia, mnajua kidogo tu tabia, mnafahamiana kidogo yale ya nje, lakini sasa mnapoingia ndani kuishi kwenye maisha halisi, mwanamke anasema ha, kumbe ndio mume wangu alivyo, kumbe usiku anakoroma kama trekta bovu, siwezi kulala. Ha. Na mke anasema, na mume anasema ah, kumbe haka kamama, kumbe ndivyo kanavyokasirika, kumbe ndivyo kalivyo. Sasa kila mtu anamshangaa mwenzake. Mnaposhangaana ndizo zile quarrels za mwanzo hapa. Halafu utapita mahali fulani, yale ambayo zamani mwenzako alikuwa anafanya, sasa hivi hata akifanya wala huumii. Mimi mume wangu alikuwa akitoka mlangoni akaniacha tu mpaka pale, narudi ndani kulia, siendi. Nataka anishike mkono tutoke wote. Sasa hivi hata akitangulia kanisani atangulie, mimi nitakuja. Si unaona eh? Kwa hiyo hiyo hatua kama unapitia changamoto utaipita. Uwe na amani, endelea kuwa muombaji, endelea kuangalia mke wako kwa namna ya pekee, endelea kuangalia mume wako kwa namna ya pekee, na wala hujakosea, endelea, utapita hiyo hatua. Biblia inasema apate kumfurahisha mkewe aliyemtwaa. Mwanaume, hakikisha unafurahisha mkeo. Yako mambo wanawake yanatufurahisha. Ni kweli sisi hatunywi pombe, lakini nani amesema outing ni dhambi? Unamwambia mke wangu leo pika tu cha watoto, au mwambie tu dada apike cha watoto, leo nataka nikutoe. Ah, vaa vizuri mke wangu nitoke na wewe. Mama anafurahi, anavaa vizuri, anatoka na unashika kamkono kake, mnaenda mahali mnakaa. Utasema mimi sina pesa. We, nani amekwambia una pesa? Si lazima ukale, hata kununua maji.
Mnaenda mnakaa mahali, unamkumbusha namna ambavyo ulikuwa wakati unamposa, unamkumbusha. Unakumbuka ulivyokuwa unanikataa wewe? Mume wangu huwa ananikumbusha vile ambavyo nilikuwa namkataa asinioe. Kwa hiyo huwa ananikumbusha, unakumbuka ulivyokuwa unanisumbua wewe? Na mimi namwambia nilikuwa nafanya hivyo ili unipende. Mnakumbushana mambo, mnatoka, mkirudi mnakuwa wapya. Hata ukitaka kumwambia mwenzako jambo, hebu tafuta mahali fulani patulivu, pazuri, mtoe, halafu kule ukamwambie unachotaka. Furahisha mke wako. Ni kufarijiana. Ndoa iko hapo kwa ajili ya kufarijiana. Faraja ya kweli inapatikana kwa mwenzi. Mwenzi, mume anahitaji sana faraja ya mke, na mke anahitaji sana faraja ya mume wake. Tunajifunza katika Mwanzo 24 na fungu la 67, neno la Mungu linasema Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mke wake, akampenda. Isaka akafarijika kwa kifo cha mama yake. Yaani Isaka alipomuoa Rebeka, Sara alishakufa mama yake. Kwa hiyo alipomuoa Rebeka alifarijika. Biblia inasema alifarijika. Faraja ya kweli ya mtu inapatikana kwa mwenzi wake. Mume, mfariji mke wako. Kuna wakati mwanamke tunaita anaenda pangoni, katika mwezi anaingia pangoni. Hujamuudhi, haumwi, lakini hana furaha. Akina mama punga huwa inakutokea, wala hakuna mtu aliyekuudhi na umekasirika. Wanaume huwa hawatuelewi. Ndio maana Biblia inasema ishi na mkeo kwa akili, ili ujue kwamba atakuwa ndio ule wakati ameingia pangoni. Sasa mwanaume ambaye anatumia nguvu, umeanza kununa nuna, unanuna nuna nini? Hivyo utampata mume mwema, aidha mfuate pangoni au amsubiri nje ya pango, atatoka. Na anatoka kweli, ana furaha tu, ametoka. Huyo ni mwanamke, ni kiumbe wa pekee sana. Mwanaume akaambiwa ishi naye kwa akili, badala ya aishi naye kwa akili, anaishi naye kwa nguvu. Kwa hiyo faraja ya kweli, mke, mume wako biashara imeharibika, kazi amefukuzwa, mfariji. Unajua mwanaume hata angekuwa hana hata ndururu mfukoni, mke wake akitabasamu akimfariji, mwanaume anajisikia kana kwamba ni tajiri, dunia yote ni yake. Sivyo wanaume? Aha. Faraja. Wanaume ndani kana kuishi bila kugombana. Kuna mtu anasema hapana, ndio. Kukoseana ni kitu kingine na kugombana ni kitu kingine. Nikikukosea, kama wewe hutarudisha kwangu, ni mimi nimekukosea. Lakini na wewe ukinirudishia, tutakuwa tumegombana. Na ndio maana wengi wanagombana. Baba akikosea na mama. Kule kwetu Waswahili tunasema baba akimwaga mboga, mama anamwaga ugali. Baba akimwaga mboga, mama acha ugali. Unaweza ukaula hata kwa maji, sivyo? Lakini mama anasema okay, umemwaga mboga subiri namwaga ugali sasa. Sasa ndoa nyingi zina magomvi na watu wanaenda kanisani, watu wanaimba tuenenda Zayuni, lakini magomvi yapo. Kumbuka ya kwamba ujenzi bora wa nyumba huzingatia msingi wake. Msingi wa nyumba ulikuwaje? Na ndio maana wanandoa siku ya harusi nimezoea kuwaambia, kando ya kitanda, kabla hamjalala, pigeni magoti, mshikane mikono, mumwambie Mungu, tusamehe dhambi za ujanani, karibu katika maisha yetu ya ndoa, ili safarini mtembee naye. Usisahau ya kwamba Yesu akiwa chomboni, chombo ni salama. Ndoa ambayo Yesu yuko pale ndani, Mungu yuko pale, aliyeumba, aliyeanzisha hii taasisi, tasafiri salama.
Kama Mungu hayupo kwenye ndoa yako, ni lazima pale pakae kitu. Kama Mungu hayupo, anayekaa pale ni shetani. Haijalishi mnaenda kanisani, haijalishi. Atakaa pale shetani. Na unajua atakachofanya shetani? Anafanya hivi. Anajitanua, anajitanua, anajitanua. Alafu baba anaona hii nyumba haikaliki tena. Ngoja tu nitoke nikatafute mke mwingine. Au mama anaona basi mimi naenda kwetu bwana, kwani mimi sina kwetu? Ni kwa sababu wamemkaribisha mgeni. Ni lazima ndoa yako Yesu aishi pale ndani. Mpendwa, utakaporudi nyumbani leo, mwite mwenzi wako, alafu umwambie, tumesafiri kwa muda huu wote wa ndoa yetu, nimekukosea mara nyingi, naomba unisamehe. Ukisema hivyo na yeye atasema. Halafu shikaneni mikono, mpige magoti, muombe. Mumwambie Yesu, njoo. Sikiliza, umezaliwa kwenu na mila zenu na makuzi yenu, amezaliwa kwao na tabia za kwao, mnakuja kuishi pamoja, watu ambao kila mtu ana tabia yake. Sio rahisi. Mwana wa Mungu sio gundi inayowagundisha hapa. Ni lazima mume aje na mke aje, katikati hapa akae Yesu mwana wa Mungu. Mila za mke zinakufa hapo msalabani, mila za mke zinakufa hapo msalabani. Gundi ya Yesu inawagundisha na mtaishi kwa furaha. Haijalishi mnapitia hali gani, haijalishi, mtaishi tu kwa furaha. Hujaona mwanamke amekaa kwenye gari zuri, halafu anaangalia upande amenuna. Halafu hujaona mwanamke amepakizwa kwenye baiskeli, lakini ana furaha. Wana maisha yale madogo ya chini, lakini kamama kanapendeza, kana furaha. Hujaona? Amani inahitajika sana, na amani unajitengenezea mwenyewe. Yaani amani yangu mimi ndio naitengeneza. Hatengenezi Urio, hatengenezi mume wangu, mimi ndio natengeneza amani yangu. Na nikishakuwa mimi na amani, inahamia kwa upande wa pili. Sikiliza, ukitembea njiani ukakutana na mtu, ninyi huku kwenu ni changamoto hiyo, iko kitu. Kule kwetu sisi ni rahisi. Unakutana na mtu na una smile, nini huwa kinatokea? Yule mtu naye anafanya nini? Ukikutana na mtu umenuna, uko serious, na yule mtu tena anakupisha na njia, anapita kando, upite salama. Hiyo ndio inatokea ndani ya nyumba. Ni mwangwi wa mwenzako, kila unafanya ni mwangwi kwa mwenzako. Unataka amani? Anza wewe. Unataka ndoa yenye furaha na amani? Anza wewe.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako katika tuwasilishe kwako wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.